Wachezaji wote wajituma kwa jasho. Umeona muda ambavyo kila mchezaji anayepata nafasi leo alituma, isipokuwa Clatous Chota Chama leo hakuwa kwenye ule ubora ambao tumemzoea. Nafasi tatu ambazo ameweza kuzipata za wazi ameshindwa kuzitengeneza kuwa magoli, ndio maana unaona leo magoli yalikuwa machache. Otherwise Clatous Chota Chama angefunga zile nafasi tatu, maana yake tulikuwa tunazungumzia tumempiga mtu bao sita hapa. Lakini leo nimzungumzie Selemani Mwalimu, alikuwa bora, amecheza vizuri kwenye eneo lake la juu, na ndio maana unaona mechi ya Pamba Jiji tulitoa bila kufungana kwa sababu hatukuwa na national namba 9 ambaye anaweza kwa outstand kwenye eneo la box. Leo mwalimu ameingia na mfumo wa 4-2-3-1, umemwona Selemani Mwalimu amekaa kwenye eneo la juu kuwa place wapinzani na wao, yes, tukapata mabao matatu. Angalia ambapo amecheza Libasse Gueye, bonge moja ya player Libasse Gueye. Kama kuna mchezaji ana uwezo kwamba Libasse Gueye niletee hapa, mimi nitakupa milioni 1. Hayupo.
Hakuna wa kumzuia Libasse katika ligi hii.
Hayupo wa kumzuia Libasse Gueye ligi kuu Tanzania bara, hayupo. Libasse Gueye mmoja ni zaidi ya Pacome 15,000.
Eh?
Libasse Gueye mmoja ni Pacome 15,000. Umemwona that man? Yule mwanaume ni mwanaume na nusu, bonge moja ya player. Huyo ndio Libasse Gueye, mchezaji ambaye anaweza kudribble mpira, mchezaji anaweza kukokota, anaweza ku unlock defense, anaweza kupiga chenga, anaweza kufungua defense yote ngumu. Leo umeona defense ambayo iko very intact ya TRA United ameweza kufungua na hatimaye ameturahisisha kazi, tumepata mabao matatu. Wow, Yusufu Kagoma, typical defensive midfielder. Wow, what a header, what a free header. Bonge moja ya goli anafunga pale, alafu ashangilie. Lakini zungumzie set piece ya Neo Maema. Wow, what a set piece. Aliposimama ni mita 36 kutoka kule goli ambalo lipo, lakini angalia alivyo calculate, alicalculate velocity, akacalculate speed pamoja na nishati ambayo ataitumia kupiga lile pigo. Mpira ukaenda pale pale kwenye near post aliyoko goalkeeper. Wow, tukapata bao la pili. Fantastic. Na mwalimu akaamua asimtoe mara baada ya kumuinua Abraham Morris kutaka kufanya substitution.
Watani zenu wamepata sare nyingine jana. Hii inatoa maana gani sasa kwenye zile race za ubingwa?
Maana yake ubingwa uko wazi na sisi ndio ubingwa wetu. Niliwaambia sisi ndio mabingwa wapya msimu huu. Yanga hawana cha kupata msimu huu. Na kutaka kujua hata mashindano ya CAF hawe mazuri bila Simba kuwepo. Ona wababe wote wametolewa. National One katolewa, Mamelodi katoka, Pyramid katoka kwa sababu Simba haipo. Sasa hizi mashindano ya CAF pia yamepoteza mvuto kwa sababu mwana mpira wake wa CAF hayupo klabu ya Simba. Brother, huu ubingwa mwaka huu tutashangilia ubingwa mwaka miezi 6 tukichukua ubingwa mwaka huu.
Kweli baba, kweli baba.
Tutashangilia ubingwa miezi 6.
Wanasema bwana, wanalalamika sana, mnaandaliwa nyinyi ubingwa lakini hamstahili kwa sababu hamna kiwango hicho kama chao.
Brother, hawa ambao tumewafunga bao tatu leo waliwazuia Yanga Afrika wakapata sare 0-0. Umeona Chobwedo alivyokuwa anacheza. Ni bonge moja ya player, amesumbua sana. Wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri. Sisi ubora wetu ni watupa matokeo na wala sio ratiba. Yanga asijifiche kwenye kichaka hicho. Sisi ni timu bora, tumecheza vizuri hapa, timu tunayo na tumepata matokeo. Yes. Yes.
Kitu gani ambacho unaweza kutuma sasa salamu kwa watani zako?
Salamu watukabidhi kombe mapema. Nilisema tutachukua ubingwa kabla mechi 5 za mwisho kutamatika, na umeona.
Mkamatiki.
Mechi 5 za mwisho kabla ya kumalizika, sisi tushatangaza mabingwa. Kwa sababu mpaka dakika hii imebakia alama moja tu kwa Yanga Afrika. Mnaweza kama alama moja imebakia, maana yake hamna kunizuia. Tarehe 5 na mgonga Azam.
Si bado mtakutana, maana wao wanasema hivi hawajawahi kufungwa, pamoja labda mnasema kiwango chao kimeshuka, lakini hamjawafunga, mnaambulia sare.
Brother, Sisi tutawafunga tukikutana nao mwezi wa 5. Kwanza tarehe 5 mwezi wa 4 tutakutana na Azam, tunamkalisha bao 3. Kwa sababu amecheza kutuzoea. Tunamkalisha bao 3, alafu tukutana na Yanga Afrika tutachukua ubingwa mbele yake. Unasemaje? Mwaka huu sisi ni mabingwa wapya. Mimi najiandaa kuvaa suti ya ubingwa mwaka huu. Najiandaa kushona suti ya ubingwa mwaka huu, suti ya milioni 3 kwa ajili ya kupokea.
Na kunyanyua makwapa. Hebu fanya mazoezi ya kunyanyua makwapa nione unaweza.
Ninashona suti ya milioni 5 kwa ajili ya kunyanyua ubingwa mwaka huu. Ubingwa mwaka huu.
Unafanya kunyanyua makwapa.
Makwapa mwaka huu. Sisi tunachukua ubingwa mwaka huu. Sisi hao.
Angalia asija kaota majipu wanasema.
Nakwambiaje, nasona shuti ya milioni 5 kwa ajili ya kupokea ubingwa wa NBC Premier League mwaka huu. Na Nickson Kibabage ndio mchezaji bora wa msimu huu mpaka dakika hii. So far mpaka dakika hii. Nickson Kibabage.